Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sisters, hii ni Moz Public TV. Big up sana kwamba umesha subscribe, na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna button nyekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata zile hottest video kila tunapo update. Leo ndio ile siku ambayo ulikuwa unaisubiri kwa muda mrefu sana. Leo ndio ile siku ambayo leo ni tarehe 28 Disemba mwaka 2024. Leo ndio ile siku ambayo tunaenda kugawa tunzo. Sasa hawa tunapiga story na baadhi ya masista ambao wameweza kuhudhuria tukio hili. Tunaenda kuwajua kwa dakika chache, tunaenda kuwajua majina yao na vipi, na pia huu ni kati ya moja sita ambaye amefanya kazi kubwa kwenye ngoma ya Follow Bugatti Kapulu Matete. Na kwaje harakati imepoa vitu fulani hapa, yani kama mchana fulani,
Poa. Nzuri tu. Nimepoa sana. Yaani ndo hivyo, ona kama uoni.
au sio?
Yeah.
Basi jitambulishe kwa wasio kufahamu,
Unasemaje?
jitambulishe kwa wasio kufahamu.
Wasionifahamu kwa majina naitwa Esteri.
Esther, sasa hapo umeweza kuhudhuria hapo wewe kama nani?
Ndiyo. Mimi kama nani? Kama mwalika tu.
Kama mwalikwa. Sasa hapa unatarajia ni mtu gani kwenye kipengele cha wasanii? Ni msanii gani kwa upande wako unaona kwamba ataweza kupewa tuzo?
Yaani mimi aka siwezi kusema sasa hivi. Maana nikisema sasa hivi maana naona kama ni unafiki, itaonekana ni unafiki vile.
Sasa msanii ambaye unaona kabisa amefanya vizuri zaidi ya wengine.
Siwezi kuongea sasa hivi bana.
Hawezi kuongea sasa hizi. Labda ni kitu gani ambacho unaona mambo hapo fresh, labda ni kitu gani ambacho umetarajia kimeenda tofauti na ambavyo wewe ulikuwa unatarajia?
Yaani sijaona kabisa.
Hujaona. Kila kitu ni unyama.
Kila kitu ni mnyama sana tu.
Basi neno moja kwa watu ambao wameandaa award hizi hapa na neno moja kwa watu ambao wanatazama mpaka time hii hapa.
Yaani Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwasaidia tu.
Yes.
Bila Mungu hakuna mwanaweza kitu.
Au sio?
Yeah.
Unyama sana. Asante sana kwa time yako.
Haya.
Yeah, eba mimi it's offshore memorize _255. Hapa tuko hapa kukusogezea kila kitakacho happen. Tuko hapa kukusogezea kila kitakacho happen mahali hapa. Hapa tupo na mtu fulani hapa, ukimwona tu mwenyewe atataka kujitambulisha peke yake, mimi mwenyewe ananitisha, au sio? Inakuwaje?
Safi baba.
Harakati.
Ziko safi.
Unyama.
Mnyama sana.
Naona furaha sana.
Nimeshiba.
Au sio?
Ndio.
Neno moja basi kwa watazamaji, wapenzi watazamaji, watu ambao wanatuangalia mpaka time hapa.
Nawasalimia sana.
Unasalimia sana.
Ndio.
Ya hapo unaweza kusikia wewe kama nani?
Juma the Monster, the Monster Boy, mtoto wa kutoka The Monsters Gym. Lakini kwa sasa nipo Ebombo Gym. Kwa hiyo tarehe 5 tuna jambo.
Tarehe 5 mna jambo. Sasa hapo umeweza kushiriki hapo wewe kama nani?
Niko kama kazi yangu ya kawaida, usalama wa sherehe hii.
Ya usalama wa sherehe hapa. Ya mipangilio ya hii sherehe unaionaje?
Iko sawa, watu wakubwa, sherehe kubwa, kwa hiyo mambo yako sawa.
Kitu mambo ni bam bam.
Ndio baba, wewe mwenyewe umeona?
Au sio? Kila kitu kile sasa.
Kila kitu kiko.
Huwa kwenye kazi yenu changamoto gani ambazo zaidi sana mnakabiliana nazo?
Ulevi wa watu, kuna mtu ambaye anaweza kalewa, sasa akataka sasa kuleta vurugu. Sasa hizo ndio changamoto kubwa ambazo huwa tunakutana nazo. Unakutana sisi hapa tuko kwa ajili ya usalama. Lakini sasa unajikuta sasa unaanza tena kuingilia sasa kupigana, lakini nahisi kama leo haitatokea.
Leo haiwezi katokea, usalama upo bam bam.
Kuko watu wakubwa sio walevi hawa. Hatuko bar, tuko youth center.
Mshikaji ananitisha sana.
Ndio.
Kwa hiyo pressure tupo ba tupo Youth Center.
Tuko youth center hapa.
Kati ya sherehe zote ambazo umeshawahi kuhudhuria na hii hapa, labda ni tofauti gani ambao unaweza kuona?
Hii ni sherehe ambayo nimeona watu wamependeza sana kwanza, lakini pia ni sherehe yenye utaratibu wake wa kipekee kwa sababu ni sherehe ya matuzo. Sidhani kama kuna mtu mwenye atakuja hapa kuonesha tabia zake za huko nyumbani nyumbani huko. Hapana, wamefika hapa ili kupokea matuzo, wenye walifanya vizuri wapokee tuzo zao kwa utaratibu, lakini mwenye ataichanganya pia na sisi tutamchanganya.
Right?
Ndio.
Sasa ukitaka kuingia ni kitu gani ambacho unatakiwa uzingatie zaidi?
Hapa walisema ni kupitia hapa kwanza kufanya interview, alafu awe na kadi ana mwaliko kwanza, ndo anapitia pale kwangu, alafu ndo anaingia.
Basi uambie watu ambao labda wana fikra, ambao wana mpango wa kuja kuharibu tukio hili hapa, nyewe mmejipangaje nyewe kama walinzi ambao mmeweza kuhusishwa hapa?
Ukijichanganya utachanganywa.
Ukijichanganya unachanganya, au hiyo ni neno kutoka kwa bodyguard. Basi neno moja kwa watu ambao watahudhuria tukio hili hapa na watu ambao wanatazama mpaka time hapa.
Ndio. Nawasalimia sana, lakini pia niwakumbushe, nishasema tarehe 5 tuna tukio. Wanasemaga eti wasanii wanatoaga burudani ya nini, ya muziki.
Eti wanawake wanatoka burudani ya nini? Ya utamu. Lakini sisi hakuna cha utamu, hakuna mziki. Beat pale ni ngumi, alafu verse na chorus ni milio ya watu. Unajua mtu akishapigwa ngumi vizuri vizuri, anaweza kulia.
Au sio bana?
Ndio.
Ya, wanakuambia nyumbani pamechangamka kwenye harakati za kumalizia mwaka, mambo ni pam pam. Au sio bana? Si tuko hapa kusogezea kila kitakacho happen hapa. Mimi ni underscore. Bana brothers sisters, kama tulivyotangulia kusema kwamba tunasema hapa tunakulisha, tuko hapa kusogezea kila kitakacho happen mahali hapa. Hawa ni baadhi ya watu ambao wameshuhudia, wapo hapa kuhudhuria tukio ambalo linaenda kutolewa hapa tarehe 28, ndio leo ndio siku ambayo wanaenda kugawa award. Sawa, ni baadhi ya watu ambao wapo kwenye tukio hapa, wanaenda kuongea, tunaenda kupiga nao story 1 2 3, na ni lipi na wanalipi la kuambia mashabiki. Inakuwaje harakati?
Safi kama kawa.
Mbona kama kinyonge fulani,
No, unajua yenyewe bado muda ya baridi baridi nini, muda wa vibe bado.
muda wa vibe bado.
Yeah.
Sasa jitambulishe kwa sababu kufahamu.
Na
Jitambulishe kwa sababu kufahamu.
yes, kwa majina naitwa Samuel KM China Jangwani.
Au sio bwana?
Yes.
Sam White.
Mwenye jina lake Afrika nzima.
Sasa ukitaka kutoka kama vitu, yani ukitaka kutoka ya huwa ni vitu gani zaidi sana ambavyo huwa unavizingatia?
Mwangu kupendeza.
Upendeza.
Yes.
Naona hapa unyama mwingi sana, kikoti fulani hivi kama kinatoka China.
No brother, so kwa hapa mimi sijaje.
Na bado hujaja.
Bado sijaje, nimekuja kucheki tu mazingira inakaaje.
Ila paka sasa hivi babu umewaka, sikwambie.
Kweli, ila kawaida tu.
Yeah. Yeah, you look smart.
Ila kawaida tu. Simple ya mtaa wangu. Hii hapa ni ya mtaani kwangu nini?
Yeah. Yeah. Sasa wewe hapo umeweza kuwakilisha hapo wewe kama nani?
Ila so mimi hapa ni mwanamemba kwa Mseleleko. So tuna president mstaafu ila na cheki kamati nzima.
Right?
Yes.
Sasa maandalizi yamekuwa makubwa sana, ili wachukua muda gani kuandaa yote ambayo tumeweza kuyaona?
Miezi miwili.
Miezi miwili ndio mmefanya yote makubwa ambayo tunaweza kuyaona.
Yes. Ndio.
Sasa basi unaona ni vitu gani ambavyo mmeviandaa vimeenda tofauti?
So ambayo imeenda tofauti, kwanza ilikuwa kufuatana na tariki kama za leo.
Right?
Maana kulitokea kipengele cha kuwepo na kundi mbili tariki kama na hizi, ila kwa bahati nzuri tumeenda kugawana siku.
Very nice.
Ya wamoja wametupa siku ya kesho tarehe 29 na sisi tukaperform siku kama na leo. Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kimekwenda kombo kabisa na maandalizi yenyewe.
Au sio? Neno moja kwa watu ambao wanatazama mpaka time hii hapa.
So neno moja kwa wale ambao wanaonitazama hapa na wanaonitazama, so hapo wajue kwamba tupo kwenye kitu cha ambacho kinapeleka kambi kwa sasa hivi.
Right.
So labda ni watu ambao hawajafanikiwa kuwepo hapa kwa siku ya leo, ila wategemee kuwepo tena siku nyingine.
Very nice.
Yes, maana kuna EP ambayo inakuja hapa ni ya photos ya Jimixie Bando, itakuwa mwezi wa kwanza. So wenyewe wawepo tayari kupokea jambo hilo.
Sawa, big up sana kaka. Safi, big up sana kaka.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.